Comeback ya ajabu ni kitu kimoja kigumu sana. Lakini wanasimba wametulia, wachezaji wametulia, wameacha maneno pressure. Tumekuja tumefanya comeback ya maana ambayo hichi ndo furaha kwetu kumuona fullback yetu ya kushoto Nickson Kibabage kuhakikisha kwamba wale mashabiki wana huzuni. Kwa hiyo nifanye juu chini wale ni wafurahishi mpaka anatoka unamuona, lakini bila kumsahau mwalimu Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu anatoka kaskazini huyo.
Selemani Mwalimu anatoka na yeye leo ndo man of the match hapa. Umeona? Anakwenda anatia kamba moja ya kichwa, anaweka mali chini, anatisha kutoa kwa Libisa, anageuza upande wa pili, anapiga, inaenda anapotagia kanga.
Ni kama mmekasirika hivi Simba.
Eh?
Ni kama Simba mmekasirika hivi.
Lazima tukasirike. Unajua mtoto mdogo kama huyu wanaona kama akipaswa kutokea leo wataonyesha vitu. Tumewaonyesha mpira unavyochezwa. Boli imechezwa safi, wana Simba wa
Kwa hiyo hii ni salamu kwa Abdi Banda ambaye alizungumza mengi.
Hii salamu zake, lakini mwisho wa siku salamu ya ajaye mwingine Fountain Gate tarehe 15 hapa wana Arusha tunakutana hapa, lakini na wana Simba kesho wanaofunga safari kutoka kule kina Mandala, kina mzee wa Saluti wanakuja kuhakikisha kwamba mechi ya mwisho tunapata pointi tatu.
Fountain Gate. Bila shaka nyama inachomwa vizuri sana siku ya kesho.
Kesho mkaribie. Kesho yoyote aliyokuwa yuko mbali asogee hapo stendi. Mbuzi walikuwa 100 lakini hadi sasa hivi wako 48.
48.
Kwa hiyo kishindo cha kulala leo kama tulivyolala jana, kulala leo kwenda kesho 100 watapatikana.
Bwana, mmetinga hatua ya robo finali kwenye michuano hii kwa ushindi mzito. Ni tafsiri gani kwamba mnalihitaji ile kombe?
Ili jana msemaji wetu aliongea kwa upee kabisa, watu walisikia.
Sahihi.
Walisema tunashindana kwenye ligi lakini tunashindana na FA.
FA.
Kwa hiyo iwe isiwe, kama hatukuchukua yote mawili tutachukua moja. Kwa hiyo kama hapa leo tungetoka, ilikuwa tushaonyesha udhaifu mapema wa kuli ili ambalo jepesi sana, kwa sababu lile la kule kama alivyosema msemaji wetu Aisha na Asha, lile wa kukutana Aisha na Asha kunakuwa na kilainishi lovela nyingi tofauti na hapa.
Mnachukua moja. Aisha?
Ndio maana ukaona baadhi ya mashabiki wetu nguli walienda mbali sana na kuongea mambo ya ajabu, kutukana viongozi. Ina maana TFF wafikirie, wakiwasikiliza wale wataona kwamba wale wanawadai viongozi wetu wanunue mechi hiyo. Kwa wanasimba hatutaki mpira wa kilainishi, hatutaki mpira wa nini?
Na walisema wameshamaliza mechi zao, sasa wanacheza mechi zenu.
Wakilainishi hatutaki, ile ya Asha na Aisha si hatutaki. Kwa hiyo wale mashabiki zetu wengine wamefika mbali kuambia viongozi hawapaswi kuwepo kwa sababu hawanunui mechi.
Salama, unasemaje hili kombe jepesi wakati bado Yanga yupo ndani, Azam bado yupo?
Sasa hivi Ngogwe ni mtoto mdogo sana, mdogo, yeye mwenyewe anatuogopa, yeye mwenyewe Ngogwe, yeye mwenyewe anatuogopa, hana timu.
Singida yumo. Mbona ni kama vile hana hofu na nyie?
Jana si umeona akipata mechi ambayo ya kweli isiwe Asha na Aisha, basi unaona anavyodhalilika. Jana alikuwa anacheza pale, umeona ile ndio mechi ambayo haijapangwa, lakini ikiwa na Lozela Mvimvinywila wamechanganya ile ya kilainishi Aisha na Asha, watashinda 5. Na timu ambazo zitakazocheza nyumbani balaa linakuwa zito. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wanakuwa uwanja wao. Kwa hiyo ile mambo ya kwenda mapumziko kurudi wachezee 5 ile inakuwa hamna, kwa sababu wanakuwa walinzi wa vyumba vyao.
Kitaulo kimeokotwa pale Mzaramo, kitaulo nilikiona pale.
Haya mambo yapo tu, lakini huyo alokuja kuchukua taulo mimi sidhani sio kitu. Nimewaona hawa watu wao jana wamechimbia vitu golini, wote mmeona leo walivyokuja wanatoka mapumziko kwenye goli letu, wamefunda maji mdomoni, wameenda kusukutua pale golini. Watu wote wamewaona, lakini ukiwaangalia nyuso zao sasa hivi wamezalilika. Kwa hiyo ile ipo, mimi nakwambia hakuna mganga mwenye skani ya 10, hakuna.
Mzaramo.